Tesla. Tesla ni kampuni ya magari ambayo yanatumia betri, na kama magari yanatumia betri, lazima haya mabetri yaweze kuweza kuwa charged au kuongezewa nguvu ya betri wakati gari inatumia hiyo betri. Mnavyoziona mbele yenu hapa ni seme ni station za magari kuja kuchaji betri, na hizi betri zitakuwa gari linakuja linapaki hapa katika hizi mnazoziona hizi tuseme kama ni pump za mafuta. Sasa hivi wanatengeneza station za kuweza kuchaji betri, na Tesla inaweka mashine hizi za betri za kuchajia betri katika kila sehemu muhimu ambazo watu wanakuja katika shopping center kuchaji betri za magari yao. Kwa hiyo ukiona tu hizi pump, nafikiri zitakuwa kuna app yake itakuonyesha kama unaishiwa nguvu za betri ya gari yako, unakuja kujaza katika sehemu hii ambayo ni muhimu. Ina zaidi ya pump kama 15 hivi. Tutaonyesheni pump hizo kama mnavyoziona hivi zinakwenda, ziko nyingi zimepangwa katika parking space katika shopping center hapa. Kwa hiyo Tesla inakwenda karibu katika kila mji na inaweka pampu zake za kuchaji betri za magari, na madini ya kuchaji betri hizi za magari yanapatikana katika nchi katika bara la Afrika na hususan katika nchi yetu ya Tanzania. Hii ni American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV na kuleteeni pampu za kuchaji magari yanayotumia betri ambayo sasa hivi yanakuwa kwa kasi sana katika taifa hili la hapa Marekani, na madini yake yanapatikana Tanzania, na tutazungumzia leo hii katika Kumekucha Afrika au Good Morning Africa katika kipindi chetu ambacho kinakuja kila siku katika mida ya 11 p.m. Eastern Standard Time hapa Marekani. Hii ni American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. So American Swahili News tumezungumza na moja kati ya madereva wa gari hizi za Tesla hapa ambayo inachaji na gari mbili sasa hivi ziko katika station hapa. Ni hizi charger sio bure, wanalipa kwa kiasi cha kama dola 36 kwa 156 kilowatts. Kwa hiyo basi hizi charger unaponunua gari una registered, na unapoishiwa nguvu ya betri unakuja hapa katika hizi supercharger batteries au betri za magari ili kuweza kuongeza nguvu tena za betri zako. Tumeongea na dereva mmoja ambaye yeye anatokea Charleston katika state au jimbo hili la South Carolina hapa, na amezungumza ya kwamba ametembea zaidi ya maili 109 na anaelekea katika county ya Greenville, anapita Columbia hapa, na amefika hapa katika app yake ya Tesla imeonyesha hapa kuna supercharger na anacharge sasa hivi gari lake hili ili kuweza kuendelea na safari. Kwa hiyo sasa ukiangalia kwa karibu tu ni kwamba unaona ni kwamba tunatoka katika matumizi ya betri na tunaingia katika matumizi ya mafuta, samahani, tunaingia katika matumizi ya betri na madini yake yanapatikana Tanzania kama nilivyoanza mwanzo wa mazungumzo haya. Kwa hiyo American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV inawataarifu tu wa Tanzania kwamba Tanzania inasaidia katika kusukuma au kuweka energy katika magari ambayo yatakuwa yakitumia mabetri, na sasa ndio yameanza kwa kasi sana, na hivi ndio mnavyoona jinsi ambazo stesheni za kuongezea nguvu za betri na magari yako hapa yamepaki yakiongeza nguvu za betri ili uendelee na safari. Hii ni American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Peace.